Nilihama chama cha NCCR Mageuzi na kujiunga na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Nimehama chama cha NCCR Mageuzi kwa sababu kimekuwa kama kinyonga, hakieleweki. Kiko CCM au kiko upinzani. Wanaongea mambo ambayo kama vile wanasubiri hisani kupata wabunge au kupata urais. Ni chama ambacho kimekuwa hakifanyi kazi yoyote ya kisiasa kwa miaka 5. Tumeona tu kinakurupuka sasa hivi ndio kinaanza nini? Kupanga panga wagombea kwenye majimbo ya Chadema. Lakini la pili natangaza kugombea ubunge tena jimbo la Muhambwe, jimbo ambalo nililiongoza mwaka 2010 mpaka 2015. Kwa hiyo nimetia nia, ni mmoja wa watiania wa Chadema ambao nasubiri niteuliwe kwenda kugombea jimbo hilo. Nimeona Chadema ndio chama sahihi kisicho yumba yumba. Ndio maana serikali inapambana nacho. Wao NCCR wanaonekana ni laini laini, legevu legevu, na mimi sio legevu legevu. Nilikuwa naisema na nasema ukweli, naisimamia serikali kimadhubuti nikiwa bungeni. Kwa hiyo nimeona ndio chama sahihi cha kujiunga nacho. Lakini pia la mwisho ni kwamba tunahitaji wanasiasa ambao wana msimamo wa kisiasa. Bado tunahitaji wanasiasa ambao watakwenda kudai katiba mpya. Tunahitaji wanasiasa watakao kwenda kudai maendeleo endelevu, sustainable development. Leo tunaambiwa watu wanajenga reli. Tulishawahi kuwa na hizi reli kwa katiba hizi hizi mbovu. Watu walibinafsisha hizi reli. Sio mtu anayesifia sifia na hama chama kwa sababu labda alikuwa anagombea nafasi ya uongozi. Mimi nimehama chama ili niendelee kupigania mambo ya msingi, mambo ya kisheria na mambo ya uchumi ya nchi, sio kujipendekeza. Ningekuwa nataka kujipendekeza na mimi ningehamia CCM ili na mimi niteuliwe. Lakini naamini kwamba nchi hii tunahitaji kuendelea kuwa na vijana ambao ni shupavu, vijana ambao watalipigania taifa letu. Wanaohama, kuhama ni haki yao, lakini tumeitumia vibaya, watu wanaitumia vibaya haki ya kuhamahama vyama. Kwa sababu wanaotoka upinzani kwenda CCM wengi wanahama kwa sababu ya njaa na kutafuta kushibisha matumbo yao. Ndio maana tumeona anahama, kesho anapewa cheo. Wanaohama Chadema kwenda vyama vingine wengi hawakubaliki majimboni kwao. Wengine ni wale ambao walikuwa wanagombea nafasi mbalimbali, labda alikuwa Bavicha anagombea, amekosa nafasi. Kwa hiyo kwa sababu yeye kiu yake ni kuwa kuongoza ongoza tu, kila dakika anataka awe kiongozi, ndio maana anahama. Lakini hakuna sababu ya msingi. Kama unapigania mageuzi, tuambie nimehama chama kwa sababu naona hiki hapa kwenye chama changu. Mambo ya principle, sio vitu vya kuataki personalities. Tunazungumzia kwa mfano, mimi nakwambia mimi nabaki huku upinzani naenda Chadema ili tuendelee kupigania katiba, ili tuwe na rule of law, ili tuwe na tume huru ya uchaguzi. Hizo ni principles za nchi, ili tuwe na uchumi endelevu. Hizo ndio hoja, sio eti nimeunga juhudi kwa sababu reli imejengwa. Sasa reli itakaa miaka 500. Oh, naunga juhudi kwa sababu ndege imenunuliwa. Sasa ndege zitaisha, tutaendelea kununua tuwe na ndege 200. Kwa hiyo ndege, what is it? Zikibinafsishwa utahama. Kwa hiyo wale ukisikiliza ni hoja dhaifu. Watu wanahama tu kwa ajili ya kutafuta nini? Vyeo, kutafuta madaraka, kutafuta pesa. Mimi sina bei, mimi sinunuliwi. Ni mwanasiasa nisiyoyumbishwa yumbishwa.